Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwahubiria maskini habari njema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa, somo letu la kwanza la adhimisho la leo limechukuliwa kutoka kitabu cha Nabii Isaia sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Na somo hilo linatupatia picha katika kipindi kigumu ambacho lakini hakingepaswa kuwa kipindi kigumu. Ujumbe wa somo hilo unatukutanisha na Waisraeli waliotoka uhamishoni Babeli. Na huko uhamishoni hakuwa na amani, uhuru wala furaha. Walipelekwa uhamishoni kama watumwa, na ilipofika wakati wakaruhusiwa kurudi nyumbani, wamerudi kwa mahangaiko. Na walipofika kwenye nchi yao wakapokelewa pia kwa namna ambayo sio mwafaka sana. Wale waliokuwa wamebaki kwenye nchi yao hakuona kurudi kwao kama baraka au zawadi. Waliona kama ni kero, ni mzigo. Katika hali hiyo, wale waliokuwa wamebaki na waliokuwa wamerudi wanaingia kwenye mtafaruku. Katika hali hiyo ya kukosa dira, ya kukosa matumaini, Mungu anadhihirisha, na kwa sababu hiyo anawapatia watu wake ujumbe wa matumaini, ujumbe wa faraja, ujumbe wa mwanzo mpya. Ye mwenyewe anaahidi kwamba mjumbe wake ambaye atawafariji, atawatia nguvu, atawaongoza na kuwawezesha kuanza upya. Bila shaka mjumbe huyo mnaweza mkasema ni Nabii Isaia, lakini haishii hapo. Yule anayeleta faraja, mwanzo mpya na matumaini ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyejitwalia ubinadamu wetu kusudi atufanye tutambulike kuwa watoto wa Mungu. Na Yesu huyu anaongea nasi katika somo la Injili. Amejibainisha kwetu kama mchungaji mwema, mchungaji mwenye sifa bayana. Kati ya sifa zake tunaweza tukabainisha zifuatazo. Yeye anajitoa kwa ajili ya kundi lake, hajibakizi. Anajitoa kwa ajili ya wokovu na usitawi wa watu wake. Jambo la pili, yeye anawajua watu wake, anawajua kondoo zake na anawahangaikia, na yuko tayari kufa kwa ajili yao. Jambo la tatu, yeye pia anawajua na yuko tayari kuwapa matumaini mapya kondoo wake au watu wake. Katika somo la Injili tulilosikia, ujumbe kwamba Yesu ni mchungaji mwema umejitokeza walau mara tatu. Na Yesu aliye mchungaji mwema ameanzisha taifa jipya la Mungu ambalo ni sisi. Na pia alipotuanzisha kama taifa lake jipya, basi ametupatia pia wahudumu, wachungaji, mitume. Na leo tunaungana na kanisa lote kuadhimisha sikukuu ya Mtume Mathayo, ambaye hapo awali aliitwa Lawi, na pia alikuwa na sifa au kazi ya kuwa mtoza ushuru, au kama ninavyozoea kuwaambia watoto wa kipaimara, kuwa mfanyakazi wa TRA. Huyu Mathayo licha ya kuwa mtoza ushuru, Yesu anamwita. Na anamwita kwa sababu hamuiti mtu yeyote kutokana na mastahili yake. Anamwita walau kwa msingi wa mambo mawili kati ya mengi. Anamwita kwa sababu yeye ni upendo, na anamwita pia kwa sababu yeye ni Bwana mwenye huruma. Kwa hiyo miito yetu ni tunda la upendo na huruma ya Mungu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mathayo, na ndivyo ilivyo hata kwa wateule wetu wawili ambao leo watawekwa kuwa maaskofu. Hawakuitwa kutokana na mastahili yao, kutokana na vipaji vyao, au kutokana na chochote kile kinachowabainisha. Wameitwa na Kristo kwa upendo wa Kristo, kwa huruma ya Kristo, na kuwekwa wautumikie mpango wake mtakatifu na wa kweli. Mathayo ambaye ameitwa hivyo anamkaribisha Yesu nyumbani kwake na anamwandalia chakula. Na tumeambiwa kwamba wenye dhambi na watoza ushuru wengi walijumuika na Yesu katika chakula hicho, na hilo likazua mahangaiko. Mbona anachanganyika na wenye dhambi? Mbona anachanganyika na watu hovyo? Yesu analitambua hilo na anawajibu kwamba hakuja kwa ajili ya walio wema, walio thabiti. Amekuja kwa ajili ya wadhambi ili waokoke. Kwa hiyo Yesu ametoa mwili akakaa kwetu kwa kuwa sisi ni wadhambi, kwa kuwa sisi ni wanyonge, ili tuokoke. Tumshukuru Yesu kwa huruma yake, kwa upendo wake, kwa wema wake, na tumuombe atuzidishie neema na baraka zake ili tuweze kudumu katika njia zake. Katika somo la pili tumekutana na Paulo mtume akiwasiliana na Timoteo, mfuasi wake, mwanafunzi wake. Anamhimiza achochee ile nguvu, ile neema, ile roho aliyopewa kwa kuwekewa mikono.
Aichochee kwa ushuhuda wa maisha, aichochee kwa kuhubiri, aichochee kwa kutangaza, kuishi na kushuhudia habari njema. Hilo ndugu zangu linawahusu kwa namna ya pekee ndugu zetu watakaopewa daraja la uaskofu muda sio mrefu ujao. Lakini itambulike pia kwamba himizo hilo linamhusu kila mbatizwa, kwa kuwa wewe pia kwa nguvu ya ubatizo wako umewekwa kuwa kuhani, ukishirikishwa ukuhani maalum wa Kristo kwa nguvu ya ubatizo wako. Kwa hiyo ishi wito wako, ishi ushuhuda unaokupasa, simama kidete katika kumtangaza Kristo. Ndugu wapendwa, ninawaalikeni leo kwa namna ya pekee, lakini siku zote za maisha, mwaombee sana maaskofu wetu wapya, kwani utume watakaoupokea sio utume mama, ni utume utakaowadai mpaka mwisho. Kwa hiyo wanahitaji sala zenu kusudi wasimame imara wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wasimame imara katika furaha na katika shida. Wawe na ari na utayari wa kumtangaza Kristu Bwana na Mwokozi wetu. Amani ya Kristu iwe nanyi.